Chafu kiasi hiko, yaani unanuka kama choo.
Usinifanye nifanye kitu ambacho nilikifanya hapo nyuma.
Unasema nini we mpuuzi?
Tambua, jua hupendwa linapochomoza, lakini linapofika katikati huchukiwa na kila mtu na kutafuta sehemu ya kujificha. Pia linapozama, wengi wao hulitazama kwa huruma na kutamani lirudi tena. Hapo ndipo giza hutanda na nuru hukosekana.
Oh, wow. Misamiati yako ni mizuri sana na hata maneno yako ni mazuri, lakini kwa uchafu huo uliokuwa nao na harufu hiyo, hamna mtu atakaa kusikiliza maneno yako. Kaoge kwanza.
Kaoge kwanza.
Nusu uchi, nusu uchi, moyo wangu unalia, mapenzi yamebaki maumivu. Nusu uchi, nusu uchi, hadithi ya majuto, nilipoteza aliyenipenda. Nusu uchi, nusu uchi.
Kumesha kucha tayari. Maji kubwa maji kujaa huyo.
Maji kubwa maji kujaa ndo nini tena?
Wewe haujui. Wewe subiria sasa hivi hapa atalibwanda. Yaani mimi ananiuzi kama mtoto mambo yake. Si nilikwambia? Unaona? Kashalibwanda tayari. Yaani sijui mimi nimfanyeje. Uje mimi ananichosha. Watu wani pajui. Kila muda sio unatufanyisha tunafua mimavi yako. Tusikia ukijui au? Yaani sijui nimfanyeje, simpendi mimi huyu. Em, tulia hapo. Tuondoke huko. Kazi kutufulisha fulisha tu mimavi yako. Twende bwana.
Na wewe mdogo wangu umezidi ukali, punguza ukali.
Usiku umeshuka kimya kimya,
Yaani mimi ananiuzi.
moyo wangu umebeba
Sasa kilichofanya kojolea hapa kati choo kipo ni nini?
Kumbuka wewe ni ndugu yetu, usimnyase hivyo.
Nilicheka mbele ya
Anafoka wewe tu.
Sasa hiki anachofanya ni sawa?
watu, lakini ndani nafsi yangu ililia.
Ugonjwa wake ndo anatufanyia sisi vituko au?
Sawa sio sawa, usimpokee sasa na kumpiga muda wote.
Yaani anajinyea hapa, anajikojolea hapa, sisi tunafanya kazi ya kufua tu mimavi yake kila siku.
Kumekucha. Tumemalizana na yule mwingine anatutilia timu. Zezeta wa pili sasa.
Haupo.
Wewe kinachokuchekesha ni nini? Ongea vizuri bwana nikusikie, au hapo ndo nini? Yaani mimi hawa kusema kweli mimi wananichosha. Kwani hawajielewi hawa si watu wazima?
Belinda haupo.
Mimi wananichosha. Wananichosha kama nini?
Belinda haupo.
Nini? We, ongea vizuri basi. Haupo kaenda wapi? Kaenda wapi sasa? Belinda! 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 Sasa kaenda wapi? Kaenda wapi? Hatujamaliza swala la Belinda, yeye anaondoka. Unaona hapo unasema ni mtu mzima. Anajielewa kweli? Belinda!
Usiku umeshuka kimya kimya, moyo wangu umebeba maumivu. Nilicheka mbele ya watu, lakini ndani nafsi yangu ililia. Nilimpenda kwa moyo wa kweli, lakini wivu ulinivamia.
Karibu dada.
Maneno ya watu yalinita.
Yaani wote ndo wale wale.
Eh, sisi wadogo zako.
Kumbe watu wa vijijini ndo mnanuka hivi. Au hamjisikii? Yaani hamjipendi. Mbona wachafu kiasi hicho?
Hamna dada, ndio maisha yetu ya kijijini haya. Tuzoee tu.
Basi ngoja nikuletee kiti.
Karibu dada.
Pelekee vitu vyangu ndani. Mbona unakaa chini?
Dada, sisi tushazoea. Ni maisha yetu haya.
Niliona
Karibu dada.
Kumbe na ndio maana mnanuka eh? Yaani sehemu yoyote nyie mnakaa hamuoni kama ni pachafu?
Hamna dada, ndio maisha yetu ya kijijini, tumeshazoea tayari.
Jamani, nimekutana na mtu huko njiani ni ananuka, yaani ananuka kupitiliza. Nikajua ni yeye tu, kumbe hadi nyie kaka zangu.
Dada, unajua kuwa hilo ulilofanya ni kosa?
Kosa gani? Kusema ukweli ni kosa? Ni kweli mnanuka. Jamani, mnashindwa hata kuoga kweli? Yaani watu wa huko hamjipendi.
Dada, hicho anachosema huyo anamaanisha hilo ulilofanya ni kosa kubwa, litagharimu maisha yetu na kwako pia.
Kosa gani? Yaani kusema ukweli ni kosa? Mimi sioni kosa hapo. Ni kweli mnanuka. Yaani nyie ndio mnafanya watu wa vijijini waonekane wachafu. Jamani, yaani mpaka tumbo linaniuma kwa harufu ninazozisikia. Nitaweza kukaa na nyie kweli? Sasa naombeni kitu. Mimi sitoweza kukaa na nyie kama mtaendelea kunuka hivi. Naombeni muoge.
Nusu uchi, moyo wangu unalia. Nusu uchi, nusu uchi.
Kwa hiyo ina maana hata perfume hamzijui? Kumbe ndio maana mnanuka. Ee Mungu wangu, nipe uvumilivu.
Nyie vijana, leo mnatakiwa mje kule barazani.
Usiku wa pwani umetulia, upepo bahari unanong'ona, hadithi ya moyo uliovunjika, hadithi ya nusu uchi. Nilipe